Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba
Hujambo, natumai ungependa kumtumikia Bwana Mungu. Kunalo jambo la maana sana ambalo unastahili kufanya. Kuna kitu cha thamani unachostahili kukiweka mahali pazuri, mahali ambapo kiko salama. Je, vitu vyako vya thamani unaviweka wapi? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi mlango wa 19 kifungu cha 9 hadi cha 16. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee bali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ee Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Nimezifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nitayatafakari mauzia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana na amri zako, sitalisahau neno lako. Mwandishi wa Zaburi inaonekana kuna kitu ambacho amekiweka mahali ambapo ni salama. Hebu nikuulize tena, vitu vyako vya thamani huwa unaviweka wapi? Ukienda katika banki utaona ya kwamba kuna safe, na hapo ndipo pesa zinawekwa, kwa sababu pesa ni za thamani. Nawe kama una dhahabu, una almasi, una lulu, natumai ya kwamba vitu hivyo unaviweka mahali ambapo ni salama. Tumelisoma neno la Bwana, na katika Zaburi 119 kifungu cha 11 tumesoma hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Mwandishi wa Zaburi analitazama neno na kuliona likiwa kitu cha thamani mno, na kwa sababu ni kitu cha thamani analiweka katika moyo wake. Wezi huwa wanapenda sana kuiba vitu vya thamani. Kunaye mwizi ambaye ni mkubwa sana kuliko wezi wengine, na huyo ni Shetani. Na Shetani kwa sababu anajua ya kwamba neno ni la thamani, huwa anapenda sana kuliiba. Bwana Yesu alipokuwa akipeana mfano wa mpanzi katika Luka mlango wa 8 kifungu cha 11 na cha 12, alisema hivi, na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Kama nilivyosema, neno ni la thamani, na kwa sababu shetani anajua ya kwamba ni la thamani, huwa anapenda sana kuliiba. Na Bwana Yesu anasema ya kwamba kuna watu ambao wanalisikia neno, naye shetani anakuja analiiba. Huyu mtu ambaye Bwana Yesu amenena kumhusu ni mtu ambaye hajaokoka. Katika kifungu cha 12 tumesoma hivi: wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Huyu ni mtu ambaye hajaokoka. Unapookoka, shetani na roho wachafu wanaondolewa na Roho Mtakatifu anaingia ndani ya moyo wako na anakaa huko. Unaweza kusoma Wagalatia mlango wa 4 kifungu cha 6. Roho Mtakatifu anapofanya hivyo, mwili wako wote unakuwa hekalu la Roho Mtakatifu.
Unaweza kusoma waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 6 kifungu cha 19 na cha 20. Roho Mtakatifu na roho wachafu hawakai mahali pamoja kwa wakati mmoja. Kwa hivyo unapookoka na roho wachafu wanaondolewa, Roho Mtakatifu anakaa ndani ya moyo wako na moyo wako unalindwa. Moyo wako unakuwa mahali ambapo ni salama pa kuliweka neno la Mungu. Na unapoliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, unayatoa mambo mema. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 6 kifungu cha 45. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu muovu katika hazina bovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Natumai ya kwamba wewe ungependa kuwa huyu mtu mwema. Ili kuwa huyu mtu mwema, inakubidi kuliweka neno la Mungu moyoni mwako. Na neno la Mungu ni hazina, ni la thamani. Neno la Mungu ndilo linatusaidia kupigana na adui yetu. Hebu tusome Mithali mlango wa 4 kifungu cha 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalidayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hebu pia tusome waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso mlango wa 6 kifungu cha 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga wa Roho, ni silaha ambayo tunaitumia ili kupigana na adui ambaye ni Shetani. Ili kuulinda moyo wako unahitaji silaha, na tumesoma na kusikia ya kwamba neno la Mungu ni silaha. Ni silaha tunayoitumia tunapopigana na adui yetu. Neno ni la thamani sana, na pamoja na kuwa silaha, neno ndilo linalotuongoza. Neno la Mungu katika Zaburi 119 kifungu cha 105 linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ukitaka kuelekezwa ili uenende katika njia inayompendeza Bwana Mungu, unalihitaji neno. Neno litakuongoza. Neno ni silaha na tena ndilo linalotuongoza. Pamoja na hayo, neno linatusafisha. Mungu Baba yetu ni msafi. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mwenye haki. Na kwa sababu yeye ni msafi, ni mapenzi yake sisi ambao ni watoto wake nasi pia tuwe wasafi. Na kwa sababu Baba yetu ni mwema sana na anatupenda sana, anatusafisha. Anatusafisha kwa kulitumia neno lake. Neno la Mungu linatusafisha tukiwa kanisa la Kristo. Unaweza kusoma Waefeso mlango wa 5 kifungu cha 26. Tumeona ya kwamba neno ni la thamani kwa sababu ni silaha tunayoitumia kupigana na adui, na pamoja na kuwa silaha ndilo linalotuongoza. Na pamoja na hayo tumeona ya kwamba neno ndilo linalotusafisha. Tukiwa tunayajua hayo yote, tunastahili kufanya nini? Tunastahili kulisoma neno la Bwana. Tulisome neno, na pamoja na kulisoma tunastahili kulifurahia, tunastahili kulinena, kulikariri na kulitafakari. Na linapotuambia tutende jambo, tunastahili kutenda, tuwe watendaji wa neno. Na la muhimu sana, tunastahili kujifunza neno. Sijui kama unajua ya kwamba tunaye mwalimu anayetufundisha neno. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 kifungu cha 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sisi watoto wa Mungu tunaye mwalimu anayetufundisha neno la Mungu, naye ni Roho Mtakatifu na ni mwalimu mwema. Na huyu mwalimu anapofundisha, wakati mwingine huwa anawatumia wanadamu. Neno la Mungu katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 12 kifungu cha 28 na cha 29 linasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni waalimu? Wote ni watenda miujiza? Roho Mtakatifu amepeana karama mbalimbali. Kuna wale ambao amewaita ili wawe waalimu na amewapa karama ili waweze kufundisha. Tunastahili kuwasikiliza, na tunapowasikiliza neno litatunufaisha. Litatupa nguvu ya kupigana na dhambi, litatupa hekima, litatusaidia kuyafanya mapenzi ya Bwana Mungu, litatusaidia kuomba kwa njia inayofaa, litatusaidia kutii na litatujenga. Neno ni la thamani mno. Neno ni la thamani, na kwa sababu ni la thamani, unastahili kuliweka moyoni mwako. Na unapoliweka moyoni mwako, itajulikana una neno. Kunayo hadithi ya mwanamume ambaye alijaribu kuficha jambo lakini hakuweza. Mwanamume alirudi kwake nyumbani na akakuta mama na watoto wanagojea ili wale viazi vya kuchemshwa. Mwanamume kuona hivyo akaamua kuwatia moyo. Akawaambia, matatizo hayakai milele daima. Matatizo ni kama wingu linalopita. Haya yote tunayoyapitia yatapita. Leo tutakula chakula cha kuchemshwa ambacho hata hakina chumvi. Lakini hata hivyo, msiwe na hofu. Haya yote yatapita. Alipokuwa akiyanena hayo, mtoto wake mdogo alikuwa anamsumbua sana. Anayaweka mikono yake katika mifuko ya huyo mwanamume na kumvuta akisema, "Dadi, nipe madazi, nipe madazi, dadi utanipa madazi, nipe madazi dadi." Badala ya kuyasikiliza maneno ya baba, mtoto alikuwa anasema lazima apewe madazi. Kumbe mwanamume alikuwa amepitia katika kiosk, akawa ameketi karibu na mahali ambapo madazi yalikuwa yakipikiwa na akala madazi. Mwanamume akawa ameibeba harufu ya madazi. Na kwa hivyo alipokuwa akinena na familia yake, mtoto badala ya kumsikiliza yeye alikuwa ananusa. Na kwa kutumia hisia ya kunusa akajua ya kwamba baba yake amekula madazi. Nawe mtoto wa Mungu, ukila neno na kuliweka ndani ya moyo wako, itajulikana unalo neno. Kuna mambo ambayo yatakuwa yakitoka katika hazina ambayo umeiweka katika moyo wako, na hazina hiyo ni neno la Mungu, na mambo hayo hutaweza kuyaficha. Ninamshukuru Bwana kwa sababu hayo mambo ni mambo mema, ni mambo yanayomtukuza Bwana Mungu. Neno la Mungu ni la thamani sana.
Ni silaha tunayoitumia tunapopigana na adui yetu Shetani. Na pia neno ndilo linalotuongoza, na pamoja na kutuongoza linatusafisha. Neno ni la thamani, liweke moyoni mwako, na unapofanya hivyo Bwana akubariki. Shalom.